Wahisani kuwasaidia kuchanga shilingi milioni 3.5 ili kugharamia matibabu ya mwanao mwenye umri wa miaka 3 nchini India. Eliakim Mutati Ndegwa ambaye ana matatizo ya moyo anahitaji kufanyiwa upasuaji wa dharura baada ya madaktari kwenye Hospitali Kuu ya Kenyatta kushauri familia hiyo kutafuta usaidizi zaidi kwenye Hospitali ya Watoto ya MOIT Centre nchini India.
Ni mapigo ya moyo.
Hakudevelop vizuri.
Tatizo la ngiri yaani hernia linalosababisha uvimbe wa kibofu hata kuonekana nje ya ngozi ya tumbo ni baadhi ya shida ambazo Eliakim Mutati Ndegwa alizaliwa nazo miezi 3 iliyopita.
Alipatwa na nini na kutokuwa vizuri, akawa ako mgonjwa, alafu akawa anapumua sana.
Wazazi wake wamekuwa ndani na nje ya taasisi mbalimbali za afya kwenye kaunti ya Kiambu tangu tarehe 1 mwezi Mei mwaka huu wa 2021, wakati ambapo mwanao alizaliwa.
Hawezi kupumua mwenyewe, hawezi kufanya chochote, alikuwa tu anawekwa maji na oxygen kwa huo muda wote. Sasa ikafika mahali ikawa sasa madaktari wameshindwa, ikabidi sasa watutume Kenyatta.
Katika Hospitali Kuu ya Kenyatta ambako alishauriwa kutafuta usaidizi baada ya kukosa afueni kwenye hospitali ya Kiambu Level 5, Eliakim alibainishwa kuwa na tundu moyoni na pia shinikizo la damu mwilini, matatizo matatu ambayo yanahusishwa na moyo. Lakini kwa bahati mbaya hali yake ilihitaji uchunguzi zaidi, hata kumlazimu mtaalam mkuu wa matibabu ya moyo kwenye Hospitali Kuu ya Kenyatta, Naomi Gashara, kushauri familia hiyo itafute usaidizi kwenye kituo cha watoto cha kutibu matatizo ya moyo cha MOIT nchini India.
Saa hii mtoto amechelewa na inasemekana inaweza fanywa kwa muda kama mara tatu hivi, kwa sababu inatengenezwa mara ya kwanza, ya pili kabla hajafikisha miaka 3, na itakuwa imefanywa mara tatu ndio mtoto aweze kuishi maisha ya kawaida.
Hospitali hiyo inahitaji angalau shilingi milioni 3.5 ili kuanza kumtibu.
Wakenya, tafadhalini tusaidieni, na mkifanya hivyo na nyinyi mtabarikiwa.
Ili kusaidia kuokoa maisha ya mtoto Eliakim, unaweza kutoa mchango wako kupitia nambari ya M-Pesa 0701333207 au kwa njia ya paybill 247247, akaunti namba 333207. Purity Museo, Darubini.